والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى والثناء عليه مع الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wapendwa Waislamu, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani takatifu, innama yaftari alkadhiba alladhin, hakika wanaozua urongo ni wale ambao la yu'minuna biayati llah, hawaamini aya za Mola. Wa ulaika, na watu hao, humul kadhibun, wao ndio warongo. Baada ya kuisoma aya hii tukufu, tunapata maudhui yetu inayosema URONGO UNAONGOZEA KATIKA MAOVU. URONGO UNAONGOZEA KATIKA MAOVU. Kwa hadithi ambayo tumeisoma katika khutba mbili zilizotangulia, bado twaisoma tena hadithi kama ile kwa sehemu zilizobakia za maudhui ndani ya hadithi hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kama alivyopokea Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, alaikum bisidq, ni juu yenu mshikane na ukweli. Fa inna sidqa, hakika ukweli, yahdi ila albirr, unaongozea katika wema. Wa inna albirra, na hakika wema, yahdi ila aljanna, unaongozea huo wema peponi. Wama yazalu arrajul, na hataacha kuwa mtu, yasduqu, asema ukweli, hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka atakuja kuandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuwa yeye ni mkweli. Wa fi riwayatin, wama yazalu abdu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, hatoacha mtu kuwa mkweli na anachagua kuuzungumza ukweli na kuwa mkweli mpaka atakuja andikwa na kuorodheshwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuwa yeye ni mkweli. Kisha akasema Mtume, wa iyyakum, na watahadharisha nyinyi, walkadhib, na urongo. Fa inna alkadhiba, hakika huo urongo, yahdi ila alfujur, unaongozea katika maovu, unawaongoza watu na kuwaelekeza watu katika maovu. Walfujur, wa inna alfujura, na hakika uovu, yahdi ila an-nar, unaongozea katika moto. Wama yazalu rajul, na hataacha kuwa mtu, yakdhibu, asema urongo, wayataharra alkadhiba, na kuchagua la kuwa yeye ni mtu Wa kuzungumza urongo, hatta yuktaba, mpaka mwisho atakuja andikwa inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, kadhaba, mrongo. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Nini urongo? Maana ya neno ya kadhib huwa adamu mutabaqati alqawl lilfi'l, ni kutoafikiana neno na tendo la mtu. Uonapo kuwa maneno yako sio sawa na matendo yako, unenavyo sivyo utendavyo, jijue tayari kuwa wewe ni mrongo. Ukisema naenda na mahali panastahiki kuendewa kisha usiende, wewe huwa ni mrongo. Ukisema nitakupa na unacho cha kutoa na unastahiki kutoa kisha usitoe wala usimpe yule uliomwambia nitakupa, basi jijue kuwa wewe ni mrongo, kwa sababu uliyoyasema hayakulingana na uliyoyatenda. Walfujur, neno hili ambalo limetajwa kwamba alkadhib yahdi ila alfujur, urongo unaongozea katika maovu. Fujuru ni nini? Tena angalia lugha iliyotumika hapa, urongo unaongozea katika maovu, hata si moja. Ukishaanza na urongo, basi utajipata wewe wakusanya kila aina ya maovu unayatenda, kwa sababu umeanza na urongo. Sasa alfujur huwa alkhuruj anil istiqama, ni mtu kutoka nje ya msimamo, akawa yale ayasemayo siyo ayatendayo, na yale atendayo siyo ayasemayo. Hana msimamo, hatoi msimamo akakwambia nitalifanya hili kisha akafanya, nitakupa hivi kisha akakupa, nitajenga hivi kisha akajenga. Hako hivyo. Kwa hivyo mtu kukosa msimamo huwa ana hali ya uovu na urongo, sawaan kana dhahira, sawa iwe ni mambo yaliyodhihiri waziwazi, au batina, au ni mambo yaliyofichamana. Ma min ahadin, wenye hikma wakatwambia, ma min ahadin, hakuna yoyote, yartakibu lkadhiba, atakayefanya dhambi hii ya urongo, illa idha takallama dhidda dhamirihi, isipokuwa ni pindi atakapozungumza dhidi yaliyomo ndani. Anapokuja kwambia mimi niko na wewe na kumbe moyoni sivyo, basi mjue kwamba huyo ni mrongo. Kwa hivyo yoyote ambaye atakaye kufanya dhambi ya urongo, kuzungumza urongo, mjue alivyokwambia ni kinyume na alivyo ndani. Wengi wanaozungumza urongo wajue kuwa kina fulani wanaokuja kwa nyuso, lakini nyoyoni sivyo walivyo na nyuso zao. Atakuonyesha uso kama wasikitiko, kumbe ndani kuna moto wa waka wa uadui kwako wewe. Atakuonyesha uso wasikitiko kwamba umsikitikie ana uzito, kumbe hana uzito wowote alionao ndani. Na wako wengi ambao wanakuwa na tabia kama hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam akakataza hili na akatutahadharisha nalo.
Kwa ajili hii dhambi hii ya urongo, angalia ilivyowafanya waja aina mbili. Waja wa aina ya kwanza ni wanafiki. Wanafiki, almunafiqun raqqat dhawahiruhum, wanafiki ukiwaangalia nje yao inaonyesha ulainifu na usafi na kupendeza, wayazungumzayo wewe waridhika na utapenda kumsikiliza, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wa idha raaitahum tu'jibuka ajsamuhum, uwaonapo basi miili yao hukupendeza. Atakuja kwa uso wa bashasha na utamuona mchangamfu. Wa in yaqulu, na wakati wakizungumza, tasma liqaulihim, utakuwa wataka usikilize tu maneno yao, yani yanashuka maneno kwa mtiririko na kuridhisha, ukaona kwamba hakuna mtu kama huyo. Tasma liqaulihim wa in yaqulu tasma liqaulihim kaannahum khushubun musannada. Angalia tashbihi aliyoileta Mwenyezi Mungu, ufananishaji aliyouleta Mwenyezi Mungu, asema wao ni mfano wa mbao zilizoegemezwa ukutani, au tuweza kusema nguzo uliyoiegemeza ukutani. Wewe wasema unayo nguzo iko kamili, wewe wasema una ubao wako umeuweka uko ukutani, umesimama uko sawa. Kaannahum khushubun musannada, kana kwamba ni mbao zilizoegemezwa katika ukuta. Lakini mufassirina akasema hiya alkhashaba, ni mbao ambazo nukhirat jawfuha, zilizoliwa ndani. Wewe wasema na ubao wangu uko kamili, kumbe mchwa ashaula ndani. Siku hiyo ukiuinua na kufanya kazi yako, mara wakuvunjikia. Ulikowaamini una nini? Ubao. Ulikowaamini una nini? Nguzo. Na ndivyo mnafiki alivyo. Waweza kuamini kwamba niko naye ni mwenzangu, likitokea la kutokea, waamini msaidizi ni huyu, anakuacha mataani. Na ndivyo alivyomfanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, katoka nao watu akiwa na jeshi la watu 1000, afika njiani mara kumbe anao hawa ambao wamefananishwa na mbao zilizoliwa ndani kwa ndani. Wakifika njiani watu 300, kumbe wanafiki, wamwambia Mtume na jeshi lake, sisi hatuoni haja ya kwenda kupigana Uhud. Ikiwa ni kupigana ni pale pale Madina, adui akija tupambane naye, lakini tutoke Madina twende mpaka Uhud, hakuna haja. Wakarudi. Yaani ni kitu ambacho unaweza kukitegemea au mtu unakuwa umemtegemea, ikifikia wamuhitajia hunaye. Kaannahum khushubun musannad. Sasa wanaviona wanatuambia mnafiki ni yule ambaye au ni wale ambao raqqat dhawahiruhum, nje yao inapendeza na inalainisha, wafasadat bawatinuhum, lakini ndani yao kumeharibika kabisa. Kwa hivyo urongo kwa wanafiki umewafanya hivi. Je, kwa makafiri umewafanyaje urongo? Alkuffar fasadat aqaiduhum, makafiri zimeharibika akida zao, watafsudu akhlaquhum, na zinaendelea kuharibika tabia zao. Min alkadhibi alladhi, kutokana na urongo ambao huwa alkhuruju an haqiqati alqaul, kutoka kinyume na uhakika wa ulimwengu. Uhakika wa ulimwengu unasemaje? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa waniabudu mimi. Huu ulimwengu umeumbwa ili watu Waje wamwabudu Mungu peke yake. Makafiri wakaja wakaabudu vingine katika ulimwengu, wakatoka wakasimama katika urongo kwa kuwa kuna vingine vinavyowapasa kuabudiwa kando na Mwenyezi Mungu, au vingine ambavyo vafaa kushirikishwa pamoja na Mungu. Fafasadat aqaiduhum, itikadi zao zikaharibika. Alkadhib au alkadhib, mrongo, mamqutun fi dunya, amekemewa na ataadhibiwa duniani. Wa mamqutun fil akhirah, vile vile amekemewa na amekataliwa akhira. Hilo ni kulingana na maneno mazuri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yanayosema, inna Allaha idha sakhata au sakhita, Mwenyezi Mungu akikasirika, lilabdi, kumkasirikia mja, nada Jibrila, humwita Jibril akamwambia ili atangaze kwamba mimi kwanza simpendi fulani, namtukia fulani, nawe mtukie. Kisha uwatangazie na malaika wamtukie. Na mrongo ni katika waliotukiwa na nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yuwatangaza Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ashaandikwa inda Allahi kadhaba, anatukiwa na Mwenyezi Mungu. Kisha amwambia Jibrili amtukie, kisha Jibrili awatangazia malaika wote wawe watamchukia mtu kama huyo. Kwa hivyo hadithi ya Mtume inatuonyesha wazi kwamba Mwenyezi Mungu hawapendi warongo. Kisha hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema, akbarul kabair, dhambi kubwa miongoni mwa madhambi makubwa, al-ishraku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wa qatlun nafs, na kuua nafsi, wa uququl walidain, na wenye kuteta na wazazi wawili. Wa kana muttakia, Mtume alipokuwa aeleza haya alikuwa amekaa ameegemea mahali. Alipomaliza haya matatu, fajalasa, akakaa wima kana kwamba sasa pokeani. Akasema, ala wa qawlu zur, jueni na kusema urongo. Ala, jueni, wa shahadatu zur, na kushuhudia urongo. Ni wangapi watu waambiwa chukua hii 500, sema niliona, na ila hali hakuona, kasema niliona. Sema nchangu hiki, na kumbe si chake, unakijua si chake, ukasema nchake kwa sababu ya 500. Ni mara ngapi haya yanatendeka? Basi Mtume kwa hili alisema, ala, jueni, wa qawlu zur, na kusema urongo, wa shahadatu zur, na kutoa ushuhuda wa urongo. Basi vile vile qaulul haqiqa, wenye hikma wanakwambia neno la hakika ni kusema ukweli, lakini urongo si neno la hakika. Qaulul haqiqa, neno la hakika, wa izaju nnas, ambalo pia litababaisha watu, afdalu, ni bora uliseme ile hakika ulionayo, ni bora kuisema hata kama watu watasikia dhiki. Qaulul haqiqa, neno la uhakika, wa izaju nnas, pamoja na kwamba litababaisha watu na kuwaudhi, afdalu, ni bora, minal kadhib, kuliko urongo, liirdai nnasi, kwa ajili ya kuridhisha watu. Mwate apasuke atakayepasuka, lakini wewe sema kweli. Mwache audhike atakayeudhika, lakini useme kweli. Usimridhishe mtu ukamuudhi Mola, na ujue ukifanya hivyo utakwenda juta kesho yaumul Kiyama. Uqubatu alkadhib, adhabu na mateso ya urongo. Ina maana mateso haya yanakwenda kwa mrongo. Mateso ya kwanza, La yulqi Llahu alayhi almahaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtu mrongo hampi haiba. Wewe ukishakuwa ni jitu mrongo, Mwenyezi Mungu huondoa kwako wewe nini? Haiba, ukawa huna haiba mbele ya watu. Ni mateso ya kwanza Mwenyezi Mungu anayompa mtu mrongo. Pili, la yakunu liwajhihi nur, mrongo huwa hana nuru usoni, hana nuru usoni. Haya yamethibitishwa na sahaba aliyekuwa asili yake ni Myahudi, Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu asema, lamma wasala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Madina, alipofika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Madina, injafala an-nasu ila ru'yatihi, watu walikimbilia kwenda kumwangalia, hawamjui, wameambiwa yuaja, wakakimbilia kila mmoja ataka kumuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abdullah bin Salama asema, falamma raaituhu, mimi nilipomuona yeye, ariftu, nilijua, au araftu, nilijua, annahu laysa biwajhin kadhibin au kadhabin, niliona tu nikiangalia ule uso, huu si uso wa mtu mrongo. Nuru Mwenyezi Mungu ameiweka kwa mtu mkweli. Kwa hivyo mrongo ananyimwa nuru na Mwenyezi Mungu usoni mwake. Tatu, laisa ma'ahu thiqa. Mateso mengine anayoyapata ni kukosa uaminifu. Yeye si mwaminifu na watu huwa hawamwamini. Ni mateso haya Mwenyezi Mungu humjalia mrongo. Fa inna ulamaa alhadith, hakika wanavyoni wa hadithi, la yakbaluna haditha man yakdhib, wenyewe walikuwa hawakubali hadithi ya yoyote, rawi yoyote ambaye amepokea hadithi lakini tabia yake ni mrongo, wakawa hazikubali hadithi yake. Ndipo hata siku moja ikatokea Imamu Bukhari wakati anazitafuta hadithi, akisikia kuna hadithi mahali fulani ndiye aliyepokea, huenda kumuuliza ili amsikilize. Siku hiyo Imamu Bukhari ametoka, amesikia kuna hadithi fulani iko kwa mtu fulani uko kijiji fulani, akenda na huyu mtu katika iko kijiji uko nje ya mji kidogo, katika shamba lake. Alipokwenda akamkuta huyu bwana ambaye ametumwa kwake, ambaye anayo hadithi, ana kikapu hakina kitu ndani, lakini amuonyesha farasi wake ili awe na tumaini ya chakula, ili amfunge kamba farasi wake. Farasi akawa yuwaja kwa kuonyesha kile kikapu. Bukhari akija akaangalia kikapu hakina kitu, akamwambia wewe ndiye mwenye hadithi fulani na fulani na fulani. Akamwambia mimi ndiye mwenye hadithi hii. Akamwambia mimi siwezi kuamini hadithi utakayonipa wewe, kwa sababu na kuona wandanganya huyu na wanaweza vile vile kumsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalieni watu walivyokuwa wanasimama na ukweli na walivyokuwa wanauogopa urongo. Amemkataa mtu na hadithi aliyonayo kwa sababu ya kumdanganya farasi kwa kikapu chake. Imamu Bukhari huyu. Lingine katika mateso anayoyapata mrongo ni kwamba anna alkadhib law sadaqa la yusaddaq, mrongo aliyezoeleka urongo wake, siku atakaosema kweli hasadikiwi. Siku atakayosema kweli huwa hasadikiwi. Labda kupatikane mkweli mwingine alizungumze kama lile alilozungumza yeye, lakini azungumza kwa yeye kweli na ajulikana kwamba ni mrongo, basi hatosadikiwa. Kwa sababu gani?
Liannahu fi mawdhi'i shakki inda nnas, kwa sababu yeye yuko mahali pa shaka na watu wanashaka naye saa zote, waambiwalo na yeye huwa wanashaka nalo, hawaamini. Ndio hata kule sehemu za visiwani jamaa walikuwa wakimjua fulani ni mrongo, au wakiletewa habari huja wakuuliza, alikwambia nani? Aloniambia fulani. Basi jamaa kwambia hadithi hiyo haina rawahu. Yaani mtu huyo aliyopokea alokuletea hiyo habari, sisi hatuwezi kumtukua kama rawi. Lingine, annahu, ya kwamba huyo mrongo mateso aliyonayo, yakdhibu bilisani wa yukadhabu bialsun, yeye husema urongo kwa ulimi wake mmoja, lakini hufanywa mrongo na watu wengi. Ndimi nyingi za mfanya mrongo, kwa sababu anapozungumza kila mmoja akisikia anasema fulani, kwambia au mrongo, kila mmoja mrongo huo. Kwa hivyo yakdhibu bilisani wa yukadhabu bialsun, yeye husema urongo kwa ulimi wake mmoja, lakini hukadhibishwa yeye kwa ndimi nyingi. Ukuba nyingine anayoipata ni kwamba urongo wenyewe unamrithisha yeye sifatan nifaq, sifatan nifaq, sifa ya unafiki. Na hadithi maarufu twaijua, ayatul munafiqi thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu. Idha haddatha kadhaba, akizungumza huzungumza urongo, alama yake ya kwanza hii. Kwa hivyo ni alama ya unafiki. Mtu mrongo ana alama ya unafiki, na ndiyo ukakuta katika hadithi nyingine asema arba'un man kunna fihi, mambo manne mwenye kuwa nayo hayo yote manne, kana munafikan khalisan, atakuwa mnafiki safi, mnafiki kamili. La kwanza, idha haddatha kadhaba, wa idha tumina khana, wa idha wa'ada akhlafa. La nne, wa idha khasama fajara. Ukiwa na yote manne, basi mnafiki usikuwa na shaka. Wa man kana fihi khisla, na yule ambaye atakuwa na moja kati ya hayo, atakuwa na moja, atakuwa na sifa miongoni mwa sifa za mnafiki, japokuwa hajakamilika katika unafiki. Kwa hivyo tukae tukijua urongo ni katika sifa za unafiki. Ya mwisho ni kwamba huyu mrongo na mwenye tabia hii ya urongo ameahidiwa kuwa yeye atatembea na adhabu ya Mwenyezi Mungu, ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Saa zote atembea na hasira za nani? Mwenyezi Mungu. Na atakutana na Mwenyezi Mungu akiwa Mwenyezi Mungu amemkasirikia. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tena urongo ambao ndio hatari kabisa huu, urongo wa kuapa. Asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, man halafa ala yamini, yoyote mwenye kula kiapo akaapa yamini, huwa fiha fajirun, yeye katika kiapo kile akiwa ni mrongo, yaktatiu biha, akawa atakata na achukue kwa kiapo hiko, mala mriin, mali ya mtu muslimi aliyekuwa Muislamu, laqiya Allah, bwana huyu atakutana na Mwenyezi Mungu, wa huwa alayhi ghadban, na Mwenyezi Mungu akiwa na hasira naye. Akwambia utakapokutana naye Mwenyezi Mungu ana hasira naye. Ina maana kutoka ulipoapa hapa duniani hasira za Mwenyezi Mungu ziko, hazijaisha, zinaendelea mpaka siku ukifa, aja kumalizia hasira zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tahadhari na urongo, na haya ndiyo mateso ya mtu mrongo. Twamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde na urongo. Twamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye wa kweli na atufanye wenye kusimama na kweli, na tuukimbie urongo kwa kila upande, Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal